Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine na majira mengine ambao Bwana Mungu ametupa. Ikiwa leo ndio ni siku ya mwisho ya ushuhuda wangu, ninamshukuru Mungu kwa umbali amenitoa na mahali amenifikisha. Hakika sio kwa uwezo wangu na wala siwezi kusema ni kwa uwezo wangu ama mwanadamu yoyote, bali nitazidi kulitukuza hili jina la Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndo alinipigania hadi kufikia mahali nilipo. Maana ingekuwa si kwa uwezo wake ama kwa upendo wake nisingefika hapa nilipo leo. Maana niliyopitia hakika ni mambo mazito, japokuwa mwingine anaweza kuona ni mambo ya kawaida tu, lakini mimi ninayaona ni mazito. Ni kwa sababu mtu ambaye ni tajiri hawezi kujua maumivu anayopitia maskini. Mtu ambaye ana maisha mazuri hawezi kusikia ama kuhisi maisha ya mtu wa hali ya chini akajua maumivu yake na uchungu wake, lakini anayepitia ndio anayejua jinsi anavyoumia. Kwa hivyo mtu ambaye ni mzima hawezi kujua yule mgonjwa anaumwa kiasi gani ama anasikia nini, lakini mgonjwa mwenyewe ndiye anayejua ni jinsi gani anavyoumwa, ni jinsi gani anavyotaabika. Kwa hivyo mimi nitamshukuru Mungu sana na nitaendelea kumshukuru Mungu katika maisha yangu. Na hata upande wa ushuhuda, wapendwa, unaposhuhudia huwa ni kumwaibisha shetani. Usikubali shetani, usimwogope shetani, yani mwaibishe. Kile kile kidogo Mungu ambacho amekutendea, basi mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, wala usiseme ya kwamba eti sina ushuhuda. Hata kulala na kuamka ni ushuhuda. Nguvu ulizo nazo ni ushuhuda. Mahali umefikia leo ni ushuhuda, kwa sababu sio kwa nguvu zako, wala sio kwa akili zako, wala sio kwa mali ulizo nazo, wala si kwa uwezo ulio nao, bali ni kwa uwezo wa Mungu peke yake. Maana shetani anakuwinda usiku na mchana ili kuweza kukurudisha nyuma, ili kuweza kukuangamiza, lakini Mungu anakupigania usiku na mchana. Kuna vita vya kimwili ambavyo unaviona kwa macho ya nyama, lakini kuna vita ambavyo ni vya rohoni ambavyo wewe huvioni, wewe binafsi huvioni, lakini Bwana anaviona na anakushindania. Basi usiseme ya kwamba sina ushuhuda, siwezi nikashuhudia. Hapana, mwaibishe shetani, kwa sababu usipende kumwogopa shetani. Yale ambayo Mungu amekutendea ni makubwa na ni mengi. Huo huo ushuhuda wako unaodharau, basi unaweza kufungua mtu mwingine mahali fulani. Ushuhuda wangu unaweza kuwa kwako si kitu, lakini kwa mwingine ukamuinua mahali fulani. Mimi ninamshukuru Mungu sana na nitaendelea kumshukuru Mungu kwa umbali amenitoa hadi mahali nilipo. Tulikuwa tunaishi maisha ya shida, nyumba ilikuwa inaanguka, sisi ndio tulikuwa tukiwekeza mabati juu ama makuti yameanguka, tulikuwa sisi ndio tunawekeza. Basi namshukuru Mungu sana kwa sababu sasa hivi maisha tulio nayo leo ni tofauti tena kubwa sana na maisha tuliokuwa nayo kipindi cha nyuma. Maisha tulio nayo leo, hakika nitazidi kumtukuza huyu Mungu, maana sio mwanadamu ambaye amefanya chochote katika maisha yetu. Maisha yetu yamebadilika kiasi kikubwa. Sasa hivi watoto wangu wanasoma vizuri, na pia niko na nyumba yangu ambayo nimejenga yangu binafsi, na hata nikisema natoka huku leo, ninaenda nafungua biashara yangu na ninaendeleza maisha yangu na watoto wangu vizuri kabisa. Ni vitu ambavyo sikutarajia, ni vitu ambavyo sikulala nikaota nikasema kwamba nitakuja kuvipata, bali ni kwa sababu ya neema ya Mungu tu. Kwa hivyo nitaendelea kumshuhudia huyu Mungu, nitaendelea kutoa sifa zake, nitaendelea kumsifu usiku na mchana kwa yale ambayo amenipigania. Hata nilipokuja Lebanon ni changamoto nyingi ambazo nimepitia. Warabu hawafanani. Warabu hawafanani na nyumba pia hazifanani na kazi hazifanani. Na changamoto tunazopitia huku Arabuni hazifanani vile vile. Kuna zingine zinakaribiana kufanana, zingine hazifanani. Kwa hivyo huwezi kuwa maisha yako unayoishi huku Warabuni ni mazuri kidogo, mwenzako analia shida ama analia matatizo, ukaanza kusema hapana, mbona mimi ninaishi huku na sipitii hayo? Mbona mimi ninaishi huku na hayo sijayaona? Wewe ni tofauti na mwingine. Maana Warabu Tabia zao ziko ambazo zinafanana na ziko ambazo hazifanani, na Mwarabu si mtu wa kumtetea hata siku moja. Mimi nilipitia majaribu mengi, lakini kwa kuwa Mungu alikuwa upande wangu na nilikuwa nikimwomba sana, basi nashukuru Mungu, maana aliweza kunipigania, aliweza kunipa kibali machoni pake, na alinipigania na akanishindania. Maana siku ya kwanza niliyofika hapa, mambo niliyoanza kuyaona, majaribu niliyoyaona, ilikuwa ni machozi kila siku. Nilikuwa najiuliza kwa nini nilikuja huku. Nilikuwa nasema Mungu, ni kwa nini nipitie haya yote? Lakini Mungu alikuwa na sababu katika maisha yangu, na nitaendelea kumshukuru kwa sababu Mungu ana sababu katika maisha yangu, kwa sababu nikitafakari maisha ya nyuma niliyopitia, basi nitasema Mungu ni asante, na nitaendelea kumshukuru, maana hakuna mwanadamu ambaye aliingiza msaada wowote ama kufanya kitu chochote ili kuhakikisha maisha yangu yanafika mahali nilipo ama familia yangu inafika mahali ilipo leo, bali ni Mungu tu. Sikuona msaada wa mwanadamu, sikuona msaada wa mtu yoyote. Ndiposa ninasema ni Mungu kila wakati, na ninapenda kumshukuru sana, kwa sababu ingekuwa sio yeye, leo hii nisingekuwa hapa. Isingekuwa si Mungu, basi mimi nisingeshuhudia leo maisha ama historia ya maisha yangu. Ingekuwa si huyu Mungu, Mungu singeisikia sauti yangu. Kwa hivyo nitaendelea kumshukuru Mungu, na nina imani kuna wengine wanabarikiwa kupitia historia hii ya maisha yangu. Kuna wengine hata kama hawabarikiwi, lakini ni hivyo tu, but ninamshukuru Mungu sana. Maisha ya Warabuni ni tofauti, dada zangu, ndugu zangu. Maisha huko na changamoto sana, na kila mtu anapitia changamoto zake tofauti. Nilipitia mitihani mingi sana, lakini namshukuru Mungu alikuwa pamoja nami, alinipigania, alinivusha. Maana hapa katika hii nyumba ninayofanya kazi, wana sherehe ni kama ukumbusho wa baba yao, kwa sababu baba yao alifariki kitambo. Sasa ni kama wana ukumbusho kila mwezi wa 6 tarehe 21 huwa wanafanya huo ukumbusho hapa kwa hii nyumba. Basi kuanzia mwezi wa 5 mpaka huo wa 6 ukifika, utajuta kuzaliwa, utajuta kwani uko ndani ya hii nyumba, kwa sababu kazi ninazozifanya, nyumba ni kubwa, halafu unasafisha kila kona mpaka ukuta. Nje ukuta pia kuna brushes kubwa zinanunuliwa ndefu, ambayo utasimama na ngazi nje hata kama watu wanapita, kwa sababu maisha ya huku Lebanon si kama ya nchi zingine za Waarabu, kwa sababu huku sio sana eti kuna mageti makubwa, hapana. Nyumba zimeshikana shikana tu hivi kama kule tu Kenya ama African venye nyumba zetu ziko, ndivyo zilivyo hii nyumba za huku. Basi watu wanapita, watakuona umepanda kwenye ngazi hapo, unatoa vumbi kwa ukuta nje, utasema ni malaika anataka kuja, basi ndio unafanya hizo kazi. Nakwambia ni kazi zingine ngumu. Ukitoka hapo mwili unauma, mwili unauma, mwili wote, yani umechoka, yani unatamani yani hata iwe ni siku yako ya kurudi nyumbani ukatwe tikiti urudi. Lakini niliomba Mungu akanijaza nguvu. Mara ya kwanza nilikuwa nikisema Mungu wangu, sikujua kama kuna kazi kama hizi, lakini ndio hivyo, mimi napitia hizo, lakini kuna mwingine kule anapitia zaidi ya zangu. Kwa hivyo siwezi nikasema eti mimi niko huku lakini sijaona hayo yote ninayoyasema. Nimepitia mambo mazito, nimeteseka sana, lakini namshukuru Mungu. Hapa ndani ninaishi na huyo mama na watoto wake wanne, ambao watatu ambao ni vijana wawili na msichana mmoja. Hao hawajaolewa wala kuoa na ni watu wazima tu, lakini mtu ambaye alikuwa akinipeleka mbio sana alikuwa ni msichana. Msichana alikuwa akinipeleka mbio, msichana alikuwa akinikosesha amani, msichana alikuwa akinifanya ninalia kila wakati. Lakini kwa hawa wengine ninashukuru Mungu, hata mama yao, japokuwa saa nyingine kukwazana kuko, maana hata kule kwetu nyumbani pia lazima tunakwazana tu. Unaweza kukwazana na mama yako, unaweza kukwazana na ndugu yako, lakini ni mambo ya kawaida kukwazana. Lakini msichana ndo alikuwa akinikosesha amani. Nikamwambia Mungu, kwa nini iwe hivi? Basi nilikuwa ninaomba, nilikuwa nikimlilia Mungu, nilikuwa kilio changu mbele za Mungu, na hakika Mungu alinisaidia na alinisikia, akanifuta machozi. Sasa hivi hata huwezi amini, huyo msichana ndo amekuwa ni rafiki yangu mkubwa. Huyo msichana amekuwa ni rafiki yangu sasa hivi, japokuwa mimi urafiki wangu na yeye ni ile tu kuelewana, tunacheka, tunatia story, lakini sio kwamba heti ndo nimwamini kabisa mpaka yani nimwamini kupita kiasi. Hapana. Mwarabu ni mtu wa kubadilika wakati wowote. Si mtu wa kwetu muelezee mpaka mambo yako. Mwarabu ni mtu akijua historia yako anaenda kusema. Maana hao wakikaa pamoja kazi wanasema tu. Wanaweza wakakusema pale wewe mwenyewe uko hapa na hujui. Basi nashukuru Mungu kwa msaada alionifanyia na kunipigania kote. Kwa hivyo siwezi nikasema maisha ninayoishi mimi ndio anayoishi mwenzangu. Hapana. Wewe unaweza kuwa unaishi maisha mazuri, lakini mwenzako anaishi maisha mabaya, anaishi maisha ya kuteseka. Ni wengi tu ambao wanaishi maisha mazito huku, maisha magumu. Nilikuwa na rafiki yangu pia ambaye alikuwa akiniambia kwa nyumba anayofanya alikuwa yapitia maisha magumu. Kula ilikuwa ni shida. Maana walikuwa kwa nyumba baba na mama wanapenda kugombana kila siku. Akawa wakigombana kama vile, kwa sababu walikuwa na watoto wawili mapacha, walikuwa wakigombana kama vile basi ni baba ama mama atajitolea, atachukua watoto atapeleka kwa hoteli wataenda kula, lakini msichana wa kazi atabaki vile, na ndani ya nyumba hakununuliwi chakula. Nikaja nikamwambia dadangu, kama kuna viazi, eka viazi kwa microwave, kula. Hivyo ndio ilikuwa ni chakula chake, alikula hicho chakula kwa muda mrefu sana. Viazi ndio vilikuwa vinasukuma maisha, vinamfanya endelee kuishi. Kwa hivyo huwezi kuwa maisha unayopitia wewe, maybe unapitia maisha mazuri, ukafikiria kule nje mwenzako anapitia maisha kama ya kwako. Maisha ya Warabuni nadhani watu wengi tunayajua, sio rahisi, na maisha ya huku pia hayafanani. Kuna wengine ambao wamebahatika wanaishi maisha mazuri, na kuna wengine wamebahatika wanaishi maisha ya shida. Yule rafiki yangu alikuwa akiteseka sana upande wa chakula, walikuwa ni wakigombana, basi yeye ndio yuko na shida. Wakiita wageni, basi hiyo siku ndo watakula vizuri, lakini kama hamna wageni, basi wanaweza wakanunua chakula wakaja wakala pale na wasimhesabu. Mimi nashukuru Mungu upande wa chakula, maana mara ya kwanza ndo walianza kunijaribu, lakini walivyokuja kuona kwamba mimi huwa sibabaiki chakula na ni mtu yani ninapenda sana kuomba Mungu na Mungu ananitia nguvu, walibadilika na wakawa wazuri. Upande wa chakula nashukuru Mungu, maana ninapika mwenyewe, mimi ndo ninayepika na ninajisavia chakula ninacho ni size ninayotaka. Ninamshukuru Mungu sana. Upande wa chakula ninakula vizuri. Hata upande wa kutoka pia kwenda kama ni kutembea kidogo, hata kama ni lisali moja, nilikuwa ninapewa wakati corona ilikuwa haijaanza, nilikuwa napewa hiyo nafasi. Kwa hivyo ninamshukuru Mungu kwa upande mwingine, lakini siwezi nikawasifia hawa watu kwa sababu ni watu ambao wanabadilika wakati wowote. Sasa hivi ameamka ni mzuri, baadaye anabadilika na kuwa ni mtu mwingine, anakufanya mpaka unajutia kuja huku. Kwa hivyo mimi namshukuru Mungu kwa maisha ambayo Mungu amenipigania, amenitoa mbali, amenipigania mambo mengi. Sasa hivi nashukuru Mungu. Mara ya kwanza nilikuwa nafikiria kama sitaweza kurudi hapa mahali. Nilikuwa tu nikiomba Mungu nimalize contract yangu nirudi zangu nyumbani, lakini ninamshukuru Mungu maana hata nilipomaliza contract niliweza kurudi tena, kwa sababu tayari yalikuwa mambo yashaanza kuwa mazuri. Mungu ameanza kuonyesha mwangaza wake. Basi nikarudi tena hapa na nikaenda nyumbani na nikarudi tena. Hii ni raundi ya tatu ambayo nimeamua kuongeza mwaka mmoja, alafu mwaka ujao niweze kwenda nyumbani, kwa sababu nilikuwa namaliza huu mwaka huu, lakini kwa sababu niko na mambo fulani ambayo kule nyumbani ninafanya na ujenzi wangu ndo namalizia malizia, nikasema hapana, ni bora tu nimalizie huu mwaka, niongeze mwaka mmoja, alafu nikienda niangalie ni nini nitaenda kufanya. Lakini maisha ya Warabuni si maisha rahisi kabisa. Maisha ya Warabuni ni maisha magumu sana, yana mapito mengi. Ukisema ni wewe huwezi kusema yale unayopitia basi ni wewe, lakini ni vizuri kusema kwa sababu ni maisha magumu na sio maisha ya siri. Watu wengi wanajua tu maisha ya Warabuni ni maisha magumu, japo kuna wengine wanaishi maisha mazuri tu. Wapo ambao wanaishi maisha mazuri, wamebahatika, wanaishi kwenye nyumba nzuri, lakini pia vikwazo lazima viwepo, hakukosi vikwazo.
Basi mimi namshukuru Mungu kwa sasa maisha yangu yako vizuri, familia yangu iko vizuri, mamangu ni mtu mwenye furaha sasa hivi mpaka afya yake imekuwa vizuri kabisa. Ndugu zangu pia ni watu ambao kila mtu yuko na maisha yake. Nashukuru Mungu, watoto wangu wanasoma vizuri, nimejenga, na hata nikienda nyumbani pia ninajua sasa hata naweza kujifungulia biashara na maisha yangu yakasonga tu vizuri. Kwa hivyo ninamshukuru Mungu kwa mapito yote ambayo amenipigania, umbali huu ambao amenitoa Mungu, maana kama ni mwanadamu asingeweza kunitoa. Hata kama ni msaada, utaomba msaada mpaka lini? Lakini cha kushangaza, Mungu ukimlilia kila siku, yeye hachoki kukusikiliza. Na ukiomba kwa kumaanisha, Mungu hachoki kukujibu. Kwa hivyo tuzidi kuomba Mungu, tuzidi kusimama na Mungu na tuombeane sisi tunaofanya kazi huku nje, tuendelee kuombeana, maana sio sote tunaoishi maisha mazuri. Sasa hivi mimi hapa nashukuru, ninaishi vizuri kabisa, niko vizuri kabisa, lakini kuna wengine kule nje wanapitia mitihani mikubwa mizito, Wanapitia mitihani mizito tu, wanashindwa ni wapi watatokea. Lakini tuendelee kuwaweka kwenye maombi, tuwekane kwenye maombi sana, tumuombe Mungu sana aendelee kutupigania. Ni wengi wanaoteswa, ni wengi wanaopigwa hapa Lebanon. Sio kwamba eti Lebanon ndio watu wanaishi maisha mazuri, la hasha. Wengi wanauawa pia hapa hapa, wengi wanapigwa tena wanafanyishwa kazi, wengine hata mishahara hawalipwi. Hizi mambo zinafanyika nchi zote za Waarabu, si kwamba eti ni Saudia ama ni wapi, hata huku Lebanon hizo historia tunazipata tu nyingi sana, watu wanateseka. Kwa hivyo kama unaishi maisha mazuri, usifikirie wewe kila mmoja anaishi maisha mazuri. Wengi tu wanapitia maisha mazito, wengi wanapitia maisha mazito. Lebanon pia hizo tabia za kupiga wafanyikazi, kuwanyima chakula na kuwafanyisha kazi bila kuwalipa mshahara, hayo manyanyaso yako hapa Lebanon. Sema tu Mungu mwenyewe anatutetea, Mungu mwenyewe anatupigania. Kwa hivyo tuwaweke wenzetu kwenye maombi sana, tuombeane ili wale ambao wanapitia matatizo Mungu akawafungulie njia mahali pasipo na njia, wakaweze kupita na kumaliza contract zao salama. Wapendwa, tuendelee kuombeana, maana hii safari ya kazi za ughaibuni sio rahisi kabisa, sio nyepesi, ni nzito, zina majaribu mengi, lakini tunamshukuru Mungu kwa kuwa yeye anaendelea kuwa mwaminifu katika maisha yetu. Tuendelee kumwomba Mungu, tuendelee kuombeana wapendwa, tusidharauliane wala tusione ya kwamba watajua mwenyewe huyo. Hapana, mwenzako akikulilia shida basi muombe. Mwenzako akikuletea matatizo, mimi na matatizo fulani, usifikirie kwamba anakudanganya. Mweke kwenye maombi, maana huenda ikawa ni kweli anapitia hayo. Haya ni mambo yanafanyika. Nchi ya Lebanon, kitu ninayoipendea ni nchi ambayo iko free kidogo, na sio kwamba ni wafanyikazi wote wako free. Nchi ya Lebanon tunaishi kama vile tuko nyumbani, kwa sababu tuko free. Unaweza kutumwa hata dukani, unaweza kutoka. Kipindi ambacho kilikuwa si cha corona, mimi nilikuwa saa nyingine Jumapili ninatoka nikiwa na rafiki yangu mwenzangu ambaye yafanya kazi kwa hii familia pia. Tulikuwa tunatoka tunaenda tunatembea then tunarudi. Hata ukiomba nafasi unataka kwenda dukani unapewa, unaenda unafanya shopping. Lakini sio wote, kuna wengine wananyanyasika, kuna wengine wanateseka, kuna wengine walipoingia hawajatoka. Maana mimi nimekutana na marafiki wengi tu. Nimekutana na marafiki wengi tu ya kwambia mimi hata huko kushuka huko chini sijawahi shuka, niko juu tu muda huo wote. Na hata nikiitisha pengine kwa mfano nataka pesa ninunue kitu, basi watafanya kunipeleka wao wenyewe dukani nijichagulie, alafu wao walipe. Yaani mtu mpaka ile pesa yako mwenyewe unayofanyia kazi hupewi. Ukitaka kutuma basi umwambie nataka kutuma pesa fulani ndio utume nyumbani. Kwa hivyo mateso na manyanyaso sio kwamba hayapo katika hii nchi ya Lebanon, yapo tu. Mwarabu ni yule yule, Mwarabu ni yule yule, sema wanaishi nchi tofauti tofauti, lakini tabia zao ni zile zile moja za mateso na manyanyaso na kudharau wafanyikazi. Hayo ndio ni mambo ambayo nishayaona na nimeyapitia mimi mwenyewe. Wako na dharau, wakiona huyu ni ngozi nyeusi wanadharau. Kwa hivyo kama umepata mtu mzuri, mtu ambaye anakuchukulia kama wewe ni binadamu, ushukuru Mungu. Kuna mwingine kule nje analia kila siku. Kama wewe unakula vizuri, mshukuru Mungu. Kuna mwingine kule nje anafanya kazi na njaa.
Kama wewe hupigwi, unakaa vizuri, mshukuru Mungu. Kuna mwingine kule nje anapigwa na anafanya kazi. Kwa hivyo tuendelee kuombeana wapendwa. Basi mimi ushuhuda wangu umeishia hapo. Ninamshukuru Mungu kwa umbali amenitoa. Ninamshukuru Mungu sana sana. Nina imani umejenga wengine, na hata kama wengine haukuwajenga, lakini mimi binafsi ushuhuda huu ama historia ya maisha yangu itaendelea kuishi katika moyo wangu, na ndiyo inayonifanya kuwa jasiri katika maisha yangu, kwa sababu ninapokumbuka maisha ya nyuma niliyopitia, maana mimi mwenyewe ndio ninayejua uzito wake. Ninapokumbuka maisha hayo niliyopitia, basi hakika wanapata nguvu na naendelea kupata ile motisha wa kumtukuza Mungu na kuendelea kumwabudu Mungu. Kwa hivyo wapendwa, tutaishia hapo, lakini kabla tumalize nitawaacha na neno kutoka Isaya ile 45 mstari wa 2 na wa 3. Nitasoma kwa neema ya Mungu. Neno la Mungu linasema, mimi nitaenda mbele yako, nami nitavisawazisha vilima, nitaivunja milango ya shaba vipande vipande, nami nitayakata makomeo ya chuma. Nitakupa hazina zilizo gizani na hazina zilizofichwa mafichoni, ili ujue kwamba mimi ni Yehova Mungu wa Israeli anayekuita kwa jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema kwamba ataenda mbele yako na kuvisawazisha vilima, yaani kutembea mbele yako, atakuwa pamoja nawe bega kwa bega. Kila hatua utakayokanyaga Mungu atakutangulia katika hayo mateso ama majaribu unayopitia, hayo magumu unayopitia. Mungu ataendelea kuwa pamoja nawe. Mungu ataendelea kukutetea. Mungu ataendelea kuwa upande wako na atakupigania usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usikate tamaa kwa maisha unayopitia. Usikate tamaa. Mungu atatembea pamoja nawe na atakuwa mbele yako daima. Atakutangulia, atasimama nawe hata katika jaribu litakapokuja, hata kama ni kubwa kiasi gani, lakini Mungu atakushindania. Kwa hivyo usikate tamaa katika maisha unayopitia. Nitakupa hazina zilizo gizani na hazina zilizofichwa mafichoni, ili ujue kwamba mimi ni Yehova Mungu wa Israeli anayekuita kwa jina lako. Mpendwa, maisha uliokuwa unaishi nyuma si sawa na unayoishi leo. Hiyo ni hazina ambayo Mungu amekupa. Na hata uzima na nguvu na pumzi ulizo nazo leo, hiyo ni hazina Mungu amekupa. Kwa sababu shetani amekuwa ni windo, amekuwinda kwa muda mrefu. Umekuwa windo kwa shetani, amekuwinda kwa muda mrefu, amekuwa akikuwinda akuangamize, amekuwa akikuwinda akuibie baraka zako, lakini bado Mungu alikuwa pamoja nawe. Wapendwa, tuzidi kumshukuru Mungu na tuendelee kusimama na Mungu. Huyu Mungu ni Mungu wa ajabu na ni Mungu wa kweli, Mungu anayeogopesha, Mungu anayestaajabisha kwa matendo yake makuu anayoyafanya. Usikate tamaa kwa majaribu unayopitia. Haijalishi watu wanakukatisha tamaa, haijalishi watu wanakutenga, haijalishi watu wanakudharau, endelea kusimama na huyu Mungu. Maana huyu Mungu haangalii mwanadamu jinsi alivyo. Wanadamu tunapenda kuangaliana kwa nje tulivyo. Wanadamu tunapenda kuangalia wale ambao wako tu na maisha mazuri, ndio tunakuwa na urafiki nao karibu. Lakini maskini anakuwa hana thamani mbele ya tajiri. Lakini Mungu anawapigania sana maskini, ndio maana maskini wanatamani mbele za Mungu. Kwa hivyo tuendelee kusimama na Mungu. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu sana. Mungu wetu ni Mungu anayesikia kilio chetu, anayefuta machozi, anayetupigania usiku na mchana. Maana vita vinavyotuandama usiku na mchana, wapendwa, ambavyo sisi wenyewe hatuvioni, ni Mungu anatupigania. Majaribu ambayo umepitia, hata kama hukuwa umemwomba Mungu, lakini ukajikuta tu umevuka salama katika hayo majaribu, ukajikuta tu umekuwa mshindi katika hivyo vita, usiseme ya kwamba ni wewe tu mwenyewe. Wewe mwenyewe huwezi, bali ni Mungu alikuwa upande wako hata kama hukumuomba. Hata kama hukumuomba, Mungu alikuwa upande wako mpendwa. Kwa hivyo usijinadi.
Mtukuze Mungu. Usijisifu, msifu Mungu. Usijione ya kwamba Mungu hajakutendea kitu. Mungu amekutendea, maana hata pumzi unaopumua Mungu yeye ndo amekupatia. Kwa hivyo mimi namshukuru Mungu, na mbarikiwe sana, mbarikiwe sana na muwe na wakati mwema.